Uondoke nao kampelekee Msingini.
Pole sana mama.
Asante.
Na niwape hongera sana kwa kukaa siku 14 namna ya kumaliza msiba. Mmefanya vizuri sana na ndiyo desturi ya himaya hii. Yuko wapi mke wa chifu?
Agoni amemshikilia mamangu kama mateka wake.
Kivipi?
Kwa sababu amemchukua mama Agoni kama mateka, na ndio maana Agoni pia amemchukua mamake kama mateka.
Eh?
Kuna jambo haliko sawa, lakini utalifahamu taratibu. Na tambiko la safari hii limekuwa tofauti na miaka iliyopita kama tulivyozoea. Kuna mengi yametokea kwenye msitu wa matambiko, utayafahamu taratibu. Tutapata muda wa kuzungumza, tutazungumza.
Sawa sawa.
Wenzako wako wapi?
Sijui.
Hujui?
Sijui walipo, ila kwa jinsi ninavyojua Mabuyu amepotelea msituni na amemezwa na mizimu.
Amemezwa na mizimu?
Mabuyu alikuwa anatumika na Mkuu Ndulele ili kuweza kupindua tawala, ila kwa jinsi ninavyojua Mkuu Ndulele atataka kukutumia na wewe pia.
Mi kwa kweli hapana. Kama tu Mabuyu kamezwa na mizimu, mimi ni nani niweze hiyo kazi? Mi siwezi.
Mwenyegoa.
Mzee.
Mwenyegoa. Upo eh?
Karibu.
Asante.
Salam.
Asante.
Karibu mzee.
Haya. Hiki cha kwangu.
Kuna shida yoyote? We karibu kae bwana.
Nina hamu. Nina hamu leo ya kuongea we na mimi. Natoka mchana nikwambie. Nilikuwa na hamu sana kuonana na wewe.
Sawa sawa. Basi sawa, haina shida. Haina shida.
Mwenzangu na kuku wengi hapa. Naona kuku wengi kweli hapa.
Bila hivi vifugo kidogo kidogo. Ndio wanafanya mambo wakati mwingine yanakwenda vizuri.
Aisee. Ndio bwana.
Ukiwa na hamu ya kula vinyama, basi unakamata unachinja.
Aisee, panapendeza. Sawa, bwana, mimi nimekuja
Na
juu ya ile tukio ambalo limetokea kuhusu wale vijana. Siku ile kwa sababu tulikuwa na Kikao pale hatukuweza kupata nafasi ya kuzungumzia hilo,
Sawa sawa.
lakini leo toka kumekucha, nafsi yangu ilikuwa nasema kwamba lazima nikutane na Bwana Mwigoa.
Sawa sawa. Bwana, vijana wamefanya vitu kimsingi, wamekiuka kabisa mila na desturi zetu. Wamekuwa ni vijana wa dizaini nyingine, wa aina nyingine.
Bwana,
Zile mila na desturi zetu tulizozizoea za himaya hii za miaka na miaka, za enzi za mababu, na zile taratibu za matambiko yale.
za himaya hii,
Ni kipi haswa kinachokufanya unamkimbiza huyo kijana?
Albasi ni mtoto mdogo sana, hivyo hata sina tatizo naye, ila hicho kilichoko ndani ya mikono yake nakihitaji nimpelekee Msindima, mtoto wa chifu.
Hongera sana kwa kujiamulia kuwa mbwa mtiifu wa Msindima. Shida yako ni huu usinga?
Lakini hii yote imesababishwa na Msindima. Imesababishwa na Msindima kwa kutamani kuwa kumiliki ule msinga wa mizimu.
Aise,
Wakati ule msinga, mizimu yenyewe ndio inataka nani akae na ule msinga.
ule una utaratibu wake ule msinga, na ndio mila na desturi za himaya hii. Usinga uendi hivyo kama unavyojua wao, kurahisisha rahisisha tu, haipo hiyo kitu.
Kabisa kabisa. Vijana hawa wanapeleka wapi taratibu zetu hizi?
Hizi taratibu zikoje hizi?
Kwa hiyo ifike mahali, mzee mwenzangu, tukae kwenye vikao vyetu vile vya baraza, tulizungumzie hili jambo kwanza likae sawa.
Sasa hivyo vyote tutakavyokaa, hatutapata ufumbuzi bila kuwashirikisha wale.
Sawa sawa.
Ni lazima tuwashirikishe wale, ndio kikao kitakuwa kimekwenda sawa na utaratibu mzima wa himaya hii watapewa hapo. Wewe unaonaje?
Hilo ndio liko sawa sasa, na huo ndio utaratibu mzuri wa kufanya kwa sasa. Hatuna njia nyingine yoyote. Basi ilifikia mahala Msindima akamchukua mama yake Agoni kama mateka na kutaka kumchinja mbele ya hadhara za watu kule misituni.
Bwana wewe.
Misitu iliwaka moto ile. Vijana wamekuwa wakali, wamekuwa na tamaa, wameacha mila na desturi zetu kabisa. Chifu alipoanza kukaribisha hizi mila na desturi za watu,
Za watu
hizi desturi hizi ndio zilikuja kuleta hizi chembechembe za watoto wetu.
ndio zimeleta changamoto.
Watoto wameacha maadili, mila na desturi zetu.
Ni kukaa tuwe na mimi tuangalie lini ya kuwaita wale vijana wote, halafu na baraza zima tuweze kukutana nao.
Sawa sawa.
Penye makosa wapewe maonyo, na penye utaratibu wa kupewa mwongozo au wa kukumbushwa maadili ya himaya hii waambiwe.
Ndio.
Hilo mimi naona kwangu natosha.
Hilo ndio jambo muhimu.
Asante.
Hilo ndio jambo muhimu mzee.
Sawa sawa, tuko pamoja.
Sawa.
Tena usinga wa mizimu?